E bwana, mapambano ya kimziki dhidi ya wasanii yanazidi kuwa makali kile itoo leo. Kila msanii hataki kubaki nyuma tena, na kila msanii anaonekana kawasha moto kuhakikisha kwamba anafika katika mahali ambapo alitamani kupafika toka zamani sana. Sasa iko hivi, toka jana stori ambayo inaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni ni baada ya Diamond kutangaza kwamba anaenda kuachia albamu yake siku za hivi karibuni. Alisema hivyo kwenye interview ambayo alikuwa anaifanya pale BBC. Aliweza kusema kwamba kipindi hiki cha corona yeye bwana, kuna mambo mawili ambayo yametokea kwa upande wake. Kwanza ni faida, lakini cha pili ni hasara. Hasara ni kwamba amepoteza mabilioni ya pesa ambayo alikuwa yapate kwenye shows tofauti tofauti ambazo ziliahirishwa, au sio? Tunajua kabisa kwamba alikuwa na tour kule Europe, alikuwa na show nyingi tu ambazo ziliahirishwa baada tu ya corona kuweza kuingia. Vile vile aliweza kusema kwamba kwa upande wake pia hii corona imempatia nafasi nzuri ya kuweza kutulia nyumbani na kutuliza akili kuandaa albamu yake kwa ufasaha zaidi. Sasa baada ya kusema hivyo kwamba katika kipindi hiki cha janga la corona Diamond yupo nyumbani anaandaa album, design kama watu wengi wakashtuka, kwa sababu ilikuwa ni taarifa ngeni, kila mmoja alikuwa hajafikiria kwamba Diamond yupo anaandaa album. Na tunajua kabisa kwamba album ya kwanza ya Diamond ni ile A Boy from Tandale. Baada ya pale hakuna tena album yoyote ambayo Diamond alikuwa ameshawaambia mashabiki kwamba anaenda kuiachia. So jana baada ya kutangaza kwamba kipindi hiki cha corona yeye yupo nyumbani, lakini vile vile anaandaa albamu yake mpya ambayo bado hata jina hajatambulisha, design kama watu wengi wakuweza kushtuka hivi. So unajua tena Diamond ana mashabiki vile vile ana mahaters, au sio? Yeah, so wale mahaters wa upande wa pili wakaanza maneno bwana kwamba Diamond ameamua kutoa album baada ya kuona Harmonize amepiga pesa nyingi sana kupitia albamu yake ya Afro East. Na hadi sasa hivi of course hiyo album inafanya vizuri kwenye Audiomack na inafanya vizuri kwa kweli duniani. So imeweza kuingia katika record za album ambazo zinasikilizwa zaidi duniani. Albamu hiyo ya Afro East kutoka kwa mnyama au Mnyamwezi Harmonize. So Diamond baada ya kuona hivyo wale mahaters wanasema kwamba akaamua na yeye akae nyumbani kipindi hiki cha corona ili aweze kuandaa albamu yake nyingine bora zaidi. So design kama vile inaonekana kwamba kuna competition ambayo ipo kati ya Diamond pamoja na kijana wake ambaye ni Harmonize, au sio? Ya, lakini hiyo competition inatengenezwa na mashabiki. Sasa Harmonize baada ya kusikia vile kwamba Diamond anaenda kuachia albamu yake, na yeye pia akaja na jambo jingine tena ambalo of course liliibua gumzo. Unajua kwenye albamu yake ya Afro East kuna video ambazo zimeshatoka, video ya mama pamoja na video ya bedroom, au sio? Ya, hadi sasa hivi zinafanya vizuri kwa kweli. Video ya bedroom ndo video ya mwisho ambayo alitoa na hadi sasa hivi inafanya vizuri, japokuwa kulikuwa na migogoro gogoro za hapa na pale, mara imempeleka Basata, mara sijui inaonyeshwa juu, yani kwenye wale wenye umri juu ya miaka 18, au sio? Ya kuanzia miaka 18 na kuendelea, lakini wale wenye umri chini ya miaka 18 maana yake ni kwamba ile video haiwezi ikaonyeshwa kwao. Maana yake ni kwamba Basata iliamua kufanya hivyo kutokana na nature au mandhari ambayo ile video imechezwa. Ni design kama walijiachia sana Harmonize pamoja na ule video vixen wake ambaye ni Nicole, au sio? Yeah, so video ya bedroom ndo video ya mwisho kabisa na Harmonize kuachia tena video yoyote mpaka leo hii. Sasa baada ya kuona kwamba Diamond design kama ataenda kuteka soko la kimziki hapa nchini Tanzania baada tu ya yeye kuachia albamu yake, basi Harmonize ameamua kumuwai. Kwanza ameanza kwa kusema kwamba yeye bwana, kwenye albamu hiyo ya Afro East tunajua kuna nyimbo nyingi sana ambazo bado video tunamdai. So, kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram Harmonize kaposti kwanza picha ya gari, na hii gari nadhani ni moja kati ya picha ambayo maybe zitakuwemo kwenye hizo video ambazo zinaenda kutoka hivi karibuni. Alafu pale chini akaandika kwamba 14 videos, maanake video 14 anaenda kuziachia papo kwa papo. Na unajua Harmonize aliweza kuandika ujumbe fulani hivi mwanzoni kabisa kipindi anatoa hiyo albamu yake ya Afro East kwamba Akitafakari kwamba kila video atoe ndani ya wiki itakuwa ni kama vile anawaonea mashabiki. Akisema kwamba kila video atoe ndani ya mwezi mmoja atakuwa ni kama vile anaonea mashabiki. So akasema kwamba kila video itakapofikisha 1 million views ataenda kuachia video nyingine. Yani zile nyimbo zote ambazo zipo kwenye hiyo albamu yake ya Afro East ataenda kuachia video kila baada tu ya video ambayo itakuwa imetoka kufikisha 1 million views, au sio? Maanake ni utaratibu mzuri, mwenyewe niliupenda by the way. Akisema labda atoe ndani ya one week, one week, one week, design kama atakuwa anaonea mashabiki, kwa sababu watu wengi wanatamani kuziona video, au sio? Ya, so akasema kwamba kila video maana yake atakapokuwa anatoa mashabiki wakaonekana kuisupport na kufikisha 1 million views, basi ataenda kuachia video nyingine. Lakini kwa sasa hivi design kama amepoa kwa kweli, yani hajaachia video, na hii video ya Bedroom imeshafikisha milioni kadhaa, lakini bado hajaachia video. So ameamua kwa surprise wa Tanzania kwa kusema kwamba yeye bwana anaenda kuachia video 14 papo kwa papo. Sasa sijui ataenda kuachia ndani ya siku siku au mwezi mwezi au wiki wiki au siku ngapi ngapi au masaa, I don't know, lakini amesema kwamba ataenda kuachia video 14 mkupuo, au sio? Ya, hiki kitu bwana design kama watu wakaanza kusema kwamba Harmonize bwana, mbona ameamua kukurupuka hivyo na kutusanua mashabiki kwamba anaenda kuachia video 14 kwa papo. Yani nini ambacho kimemfanya? Watu wengi wakaconnect dot na kusema kwamba inawezekana ni baada tu ya Diamond kutangaza kwamba anaenda kuachia albamu mpya ambayo ni kali zaidi. Unajua Diamond kuna nyimbo nyingi sana ambazo design kama hadi leo hatujui kwamba ziliishia wapi. Kuna wimbo ambao kipindi kile cha Wasafi Festival pale Dar es Salaam alikuja Wizkid, au sio? Ya na Tiwa Savage. So hawa watu wote wawili design kama Diamond akaweza kusema kwamba tayari alishatengeneza nao mazingira na kuna nyimbo ambazo zitaenda kutoka. Na baada ya pale tuliona kweli wameenda Zanzibar, wameshuti video na nini, so kila kitu kimeshaandaliwa. Watu wengi walikuwa wanasubiria maybe Diamond ataenda kuziachia hizo video, lakini hadi leo hazijaachiwa. Hatujaona video ya Wizkid, hatujaona video ya Elisha ya nani huyo, ya Tiwa Savage. Sasa hatujui hizo video ziko wapi na maybe zitakuwemo kwenye album hiyo mpya ya Diamond. Lakini vile vile tunakumbuka kipindi kile ambapo Diamond anatoa wimbo wa Gere ambao ameufanya yeye pamoja na Tanasha Donna Oketch. Design kama ule wimbo uliweza kwenda viral sana mpaka yule DJ wa huko Marekani ambaye anaitwa Swizz Beatz, ambaye ni producer pia, aliweza pia kuomba wimbo, na unajua kabisa kwamba wimbo kishaombwa mpaka na producer, basi jua ni kitu kikubwa sana umekifanya, au sio? So baadaye tukaja tukamwona kwamba Diamond kaenda kule Marekani, na alipoenda akafika mpaka kwenye studio za huyo producer ambaye ni Swizz Beatz, akamkuta mke wake ambaye ni Alicia Keys, au sio? Sasa watu wengi wa design kama kutokana na zile mikao, picha mbalimbali ambazo walikuwa wanatutupia kwenye kurasa zao za Instagram, watu wakasema kwamba hapa Diamond Platnumz hawezi kutoka bure, lazima tu atakuwa tayari ameshaandaa mazingira ya yeye kuweza kutoa wimbo pamoja na Alicia Keys, lakini hadi leo huo wimbo hatujawahi kuuona, na wengi wakasema kwamba maybe upo kwenye hiyo album ya mpya ya Diamond ambayo anaenda kuiachia hivi karibuni. So najaribu tu kuimagine hizo nyimbo zote kama Diamond Platnumz alizitengeneza, manake zipo store, au sio? Na kama zipo store manake ni kwamba hataki kutoa moja moja, na kama hataki kutoa moja moja manake ni kwamba nyimbo hizo zote zipo kwenye albamu hiyo mpya. Kwa hiyo itakuwa ni albamu fulani hivi ambayo ni amazing kwa kweli, tunaisubiria kwa hamu. Na Harmonize naye ameamua kupromise wa Tanzania kwamba ataenda kuachia video 14 kwa papo. Ni kitu ambacho of course kinaonyesha kabisa kwamba mapambano ya kimuziki bado yanazidi kuwa ya moto kwa kweli. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.